Mambo vipi Joseph, Elizabeth, Ailet, Esther, Queenie, Rena? Kwa wale ambao hawakuwepo jana, tulikuwa na darasa ambalo ilikuwa na siku ya kwanza kuzindua darasa letu ambalo litafanyika, na nikaelekeza utaratibu, nikaelekeza namna ya kufanya darasa letu. Jana ilikuwa sehemu ambapo kuna kelele kidogo, sikuwa ofisini, lakini leo niko ofisini. So I hope kila mtu ananisikia vizuri na kila mtu ananiona. Okay. So leo tunaanza rasmi darasa letu na kuna assignment ambazo tulitoa jana. Sijui wangapi wamezifanya? Tulitoa assignment jana, wangapi wamefanya? Queen, Nasma, Joseph, Mwakiagi, Nasma, Jacqueline. Okay, so nyie wachache tu, wengine imekuwaje?
Tumefanya mwalimu.
Umefanya eh?
Yeah. Tumesha download zile, tumefungua account.
Okay. Haya. Sasa kwa wale ambao ndo mara ya kwanza kabisa kuingia katika biashara actually au kutaka kufanya biashara vizuri sasa kutumia mitandao ya kidigitali, kuna vitu leo nataka ujifunze kwa mara ya kwanza katika mitandao au digital platforms, mitandao ya kijamii. Kila mtu anataka kufahamika na kila mtu anataka kupewa nafasi, lakini kuna somo moja simple tu, rahisi sana, ambalo wengi hatulielewi, ni kwamba unataka kupewa nafasi kama nani? Unataka kupewa nafasi kama nani? So na mimi naomba kuuliza hilo swali. Jacqueline, Lydia, unataka upewe nafasi kama nani? Unataka usikilizwe kama nani? Kwa Kizungu, lugha ya Kizungu tunasema nini niche yako? What is your niche? So upewe nafasi kama nani? Swali la kwanza, andika kwenye notebook yako. Jana tuliambiana tubebe notebook uandike. So swali la kwanza, unataka mtandaoni upewe nafasi, unataka jamii ikupe nafasi kama nani? Kama nani? Kila mtu ambaye anafanya vizuri katika mitandao, katika biashara, ana nafasi yake ambayo amepewa. Kuna mtu nafasi yake anaitwa mzee wa fursa. Kuna mtu nafasi yake amepewa mbabe wa mifupa. Kuna mtu nafasi yake amepewa mtetezi wa ndoa. Kuna mtu amepewa nafasi yake ni malaika wa watoto. Hizi ni maana yake nini? Hizi maana yake ni kwamba leo tunamuona Lydia katika mitandao ya kijamii, haraka haraka hatuwezi tukasema tutumsikilize. Hapana, Lydia lazima tujue tunamsikiliza kwenye upande gani, engo ipi Lydia tunamsikiliza, kwa sababu kwenye mitandao ya kijamii kosa la kwanza ambalo kila mtumiaji anaenda kulifanya bila yeye kujua kalifanya ni kwenda pale kupayuka payuka vitu ambavyo hajaelewa. Payuka payuka vitu ambavyo hajaelewa. Unafika pale unazungumza leo mahusiano, kesho unazungumza labda mifupa, kesho kutwa unazungumza kuhusu watoto, kesho kutwa unazungumza kuhusu mbolea, kesho kutwa unazungumza kuhusu udaku, kesho kutwa unazungumza kuhusu. Ina maana wewe haujaelewa lengo la wewe kutumia mitandao ya kijamii ni kutengeneza sifa, wasifu. Ile sifa ndo inapewa nafasi kusikilizwa. Ukifungua mtandaoni ukaandika Duka Huru, ukisema tunataka Duka Huru aje, watu watakwambia unataka aje kufundisha biashara za mtandao. Kwa sababu gani? Mimi nimechagua nataka nipewe nafasi kama mtaalamu wa biashara mitandao ya kijamii. Wewe Salma, hauwezi ukasema tu mimi ni mtaalamu wa afya, mimi ni mtaalamu wa biashara ya mtandao. Hapana, lazima useme mimi ni mtaalamu wa upande wa. Kwa hiyo tunatafuta sifa ya kwanza, wewe unataka Samahani kidogo, mtu anasema sio nashindwa nini, ngoja nisikilize. So mwalimu hapa kwangu leo ni mtandao wa Tigo na shida, ukikaa sawa nitajiunga. Samahani kwa usumbufu. So unakuta mtu anaingia mtandaoni anakuwa hajatengeneza mwendelezo wa kile anachokifanya. Kitaalamu inaitwa consistency. Consistency, wewe ni unazungumza kuhusu mifupa, kesho umezungumza kuhusu wanawake, kesho umezungumza kuhusu watoto, kesho umezungumza kuhusu. Kwa hiyo unakuta haujapewa, hauwezi kupata nafasi kwa sababu unachanganya mada nyingi. Sasa ipi ambayo wewe una tukupe nafasi utusikilize? Kwa hiyo cha kwanza, naomba kila mtu aandike assignment ya kwanza, homework ya kwanza. Elewa, nataka kila mtu aelewe anadili na kitu gani. Unataka mtandaoni uzungumze mambo gani? Na nataka nikwambie kuna umuhimu gani. Leo nikisema kila mtu akaposti mtandaoni, Lydia atajiuliza ni posti nini, Castro atasema ni posti nini, Jackie atasema ni posti nini, King atasema ni posti nini, Salma atasema ni posti nini, kwa sababu hatujajua tunadili na vitu gani. Swali, je, naweza nikajitangaza kama mimi ni mtaalamu wa uzazi tu lakini nikawa nauza dawa za mifupa? Jibu ni ndio. Je, naweza nikajitangaza mimi mfano mtaalamu wa kuuza dawa za mifupa lakini pia ninadili na watoto? Jibu ni ndio. Lakini lazima kuwa kuna ile sifa yako kuwa kubwa. Ile sifa kubwa ndo inakupa sababu ya jamii kukusikiliza. Jamii haiwezi kukusikiliza kamwe kama hiyo sifa kubwa hujaibeba. Inabidi ujulikane wewe ni mtaalamu wa mapenzi, utapewa nafasi ya kuzungumza kuhusu kujiajiri. Wewe ni mtaalamu labda wa kilimo, utapewa nafasi kuzungumza kuhusu siasa, lakini lazima uwe na kitu kimoja ambacho unazungumza nacho na kinakupa heshima. Mfano, ukiwaangalia watu kama mfano tuzungumzie kiongozi Masipeti. Masipeti ukiangalia akaunti yake moja anaposti sana kuhusu wamama wanatafuta watoto mapacha na kupata mtoto na wababa nguvu za kiume, wamama kupata watoto, baba nguvu za kiume. Yeye mara nyingi utakuta anadili na kina mama wanataka watoto na nguvu za kiume kina baba. Akiposti vile sana inamsaidia watu kusikiliza pale anapotaka kusema kitu, kwa sababu wanajua anataka kuzungumza kitu kinachohusiana na nini. Lakini ikiwa sasa wewe haujulikani unafanya kitu gani, ina maana mitandaoni hauwezi kupata nafasi kusikilizwa. Kwa sababu gani? Haujaeleweka unadili na kitu gani. So swali la kwanza, wewe nataka kila mtu akae, Mwakiagi, Jackie, Ailet, kaa jiulize, mimi nadili na vitu gani? Mimi nadili na nidili na watoto, nidili na moyo, nidili na mifupa, nidili na kitu gani na kitu gani na kitu gani, lazima ujue. Jambo la pili, baada ya kujua nadili na mifupa, let's say mimi nadili na mifupa, lazima assignment ya pili, nataka unitafutie bidhaa zote ambazo wewe unazijua zinazodili na mifupa. Unajua kuna kitu kimoja niwaambieni ukweli kabisa. Soko ni la ushindani, competition, mashindano. Kila mtu yuko sokoni ana bei yake, kila mtu yuko sokoni ana bidhaa yake. Jitahidi sana usiende sokoni kabla hujaelewa bidhaa yako. Ijue bidhaa yako, lakini usiuze bidhaa. Uza matokeo, matumaini. Ile ijue bidhaa yako. Kuna wanafunzi wanaingia sokoni, anaanza kukazana, yaani mifupa yako inaweza ikapata tabu. Yaani wewe mtu unavyozidi kwenda unazidi kuishiwa calcium. Kwa unafika wakati ukiinuka unasikia kichomi mgongoni, anaulizwa sawa, sasa dawa zako hizo zinazotibu shilingi ngapi na zinaitwaje? Okay, ngoja nichukue karatasi ile inaonyesha ni dawa zipi na zipi. Kwani usijui? Yaani inakuwa zaidi ya moja, ndio maana nashindwa kukutajia zote. Bado haujaelewa. Nabidi bila kuchukua karatasi. Mimi nikikuonyesha hapa mezani kwangu sina kitu ninachokiandika kinachokisoma zaidi ya notebook yangu kuchukua note, simu yangu na kompyuta yangu. Sina kitu kingine chochote. Lakini muona ninavyo flow ni kwa sababu nimeshazoea biashara yangu, nimeshazoea kazi yangu, nimeshazoea kitu changu. Watu wanapenda mtu ambaye ni anaongea naye bila kutafuta kitu kingine. Let's say unaongea na mtaalamu unamwambia, kwa hiyo mtaalamu, ukining'oa jino sitaumwa. Kulingana na vitabu, ngoja nikuangalizie hapa.
Uking'oa jino, utakaa hapo, eti haileti, utakaa hapo.
Hapana.
Sasa mimi nakuuliza niking'oa jino nitaumwa na aha, uking'oa jino, ngoja kuna hichi kitabu kinaonyesha mtu aking'oa jino, ngoja. Unaweza kufanya asante doctor, naondoka. Na wewe kuwa mtaalamu in a way, usianze kutafuta the yellow book. Wangapi hapa mna vitabu vya njano? Ukiongea na mteja unakifungua kila saa, unakifungua mpaka kina mikono ya kina mafuta ya ugali humo ndani, ugali haina mafuta, kuna mafuta ya ndizi huko, miogo, kwa sababu kila saa unafungua. Jitahidi ukisema na dili na mifupa, zijue bidhaa zinazodili na mifupa, ijue mapungufu, elewa mibadala, kwa sababu kuna mtu mfano anaweza kaja akasema na dili na mifupa, lakini unakuta mtu mwingine labda ana overweight. Kwa lazima ujue, yes, mifupa hii inasababishwa na nini kuwa na matatizo. Lazima ujue in and out. Hata kwenye kazi hatumtumagi sales team yoyote kwenda sokoni kabla hajajua bidhaa vizuri akaielewa. So akienda sokoni anasema sisi tunauza magari ya Toyota, ni affordable. Matairi yetu yanaanza kuanzia 120,000 mpaka milioni 2, lakini matairi haya inategemea na size na maeneo unayokwenda. Mfano kuna terrain tires. Terrain tire ni matairi yanakwenda sehemu ambazo ni off road. Anapoeleza ile bidhaa vizuri, wewe unajua ninaongea na mtaalamu. Lakini kama Queen Salma utakuwa unaeleza bidhaa, lakini kila saa unafungua karatasi, unajua unasemaje? Wewe unachoangalia ni kupata hela tu, hata uelewe unachokiuza. Yaani hauelewi unachokiuza. Kwa ile pale sio kitu kizuri. Kwa hiyo assignment ya kwanza, jua unataka kudeal na kitu gani. Kwa yeye ambao umejua unadeal na vitu gani, jiulize, je, naelewa vitu ninavyovifanya au nafanya tu kwa sababu ya mazoea? Swala la pili anasema elewa bidhaa zako, elewa bidhaa zako, elewa mapungufu, elewa ubora, elewa mibadala, elewa kila kitu. Mfano mtu anaweza akakwambia, je, mimi nile bidhaa zako au nenda hospitali kwanza nikafanya operation alafu ndo nile bidhaa zako? Lazima ujue how to answer that, kwa sababu mitandaoni, jamani, tunafanya biashara ni sawa, tunauko offline, kwa sababu kuna taarifa ndo zinazomata. Kwa hiyo na wewe jitahidi taarifa zako ambazo zinamata zikisemwa zina make sense, mtu anaweza akakuelewa. Jambo la tatu, nini unadili la nini? La pili, elewa bidhaa zako. La tatu, elewa madhaifu, andika, ya wale unaowahudumia. Elewa madhaifu ya wale unaowahudumia. Ni swali, naomba mtu mmoja nimuulize swali. Kama uko tayari kuuliza swali, nyosha mkono kuuliza swali. Naona mkono wa Nezia, Queen, Jacqueline, King. Nyie umeonyesha mkono au sio nyie? Nezia, okay. Esther, Elizabeth. Elizabeth, washa mic, kuuliza swali. Naweza nikagawa hela jamani, mbona mko nyuma nyuma? Naweza nikagawa hela hapa. Yes, Jovina.
Nimeshawasha mic mwalimu.
Sasa swali, Eliza, wewe unadili na watu gani? Bidhaa yako ina target watu gani?
Mi kwa kweli mwalimu, yani nilikuwa sija specialize kwenye bidhaa yoyote, yani nilikuwa na dili na magonjwa tu mbalimbali. Nilikuwa sijapata hiyo elimu ambayo hapo umeitoa kwamba lazima specialize kwenye tatizo fulani.
Asante. Aya, naomba mwingine muulize swali. Asante sana Elizabeth. Mwingine muulize swali. Jovinata,
Yes.
wewe unadili na watu gani?
Mi nadili na uzazi upande wa wanawake.
Naomba nitajie dhaifu moja la hao watu unaodili nao.
Sijaelewa swali lako.
Nini madhaifu ya watu unaowahudumia?
Madhaifu na mapungufu ya wateja ni mengi sana, kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza akaja akauliza bidhaa ukamtajia bei, Akananilia akagairi asinunue, au mwingine akanunua, mwingine akawa anauliza tu kuhusu ushauri, kwamba umshauri kuhusu labda ugonjwa wake unaomsumbua hivyo. Ndio nachokifahamu hicho.
Asante, umejitahidi Jovinata, lakini ni jibu lako Jovinata, madhaifu au dhaifu moja la wateja wako au watu unaohudumia ni elimu.
Ndio.
Wewe nakufundisha kitu jamani, kwenye biashara tunachokijua. Ukiona mteja anasema bei kubwa au anakuwa mzito kutoa pesa, hana elimu ya kutosha.
Sawa.
Sasa hivi kila mtu ambaye ameelewa umuhimu wa bima, ukimwambia lipia bima anakwambia natafuta hela jamani, nilipe, nataka kweli kulipa jamani, hapana, nilipe. Hasemi ghali, anasema natafuta hela nilipe. Ameelewa umuhimu wa bima. Kwa hiyo ninaposema mapungufu ya watu wako lazima ujue, je, hawa ni hawana elimu au wana mbadala mwingine ambao wanautumia kwa sasa hivi, au hawa watu tu ni wabishi hawataki kunielewa. So ukishajua madhaifu ya watu wako, tunatengeneza namna ya kuwafikia kutumia udhaifu wao. Kama ikiwa ni elimu, tunaanza kuelewesha baadhi ya vitu. Ikiwa labda ni wabahili, tunatafuta kuwaonyeshea umuhimu wa hicho kitu ili wasiweke ubahili. Ikiwa labda ni wabishi tu kwa sababu wana mbadala wa kitu kingine, tunatafuta namna ya kutafuta madhaifu ya hicho kitu mbadala wanachokitegemea ili waone cha kwetu kina umuhimu zaidi. Tunapofanya biashara, ikiwa haujaelewa madhaifu ya mtu hauwezi kumuuzia. Cha kwanza, elewa madhaifu yake, rahisi sana kumuuzia. Ndio maana kitu kimoja kwa Watanzania wengi, 80% ni ushamba na hawajui kitu. Sasa ile 80% ya Tanzania ushamba na kutokujua kitu inasababisha wengi wanakuwa wanauziwa vitu famba, vitu ronya, wanatapeliwa, wanatafuta utajiri wa haraka haraka kwa sababu ya ushamba na kutokujua vitu. Ushamba kwa Kiingereza ni exposure. Hawajatoka toka, hawajasafiri, hawajui vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo mwisho wa siku hajui kama hichi kitu ni original ama fake, hajui kama hichi kitu natapeliwa sitapeliwa kwa sababu hajatoka toka. Lakini kingine hajui vitu vingi. Ukimwambia gari yako kwanza kuendesha ni ipi? Ah, kwa si ni Corolla. Hajapata ujuaji wa magari mengi. Muulize nguo yako nzuri uliovaa mara ya kwanza nini? Siku ya sikukuu. Suti yako kwanza kuvaa chuoni au kwenye ajira. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tunakuwa tuna uzito navyo, ushamba navyo kwa sababu ya kukosa exposure. Wewe kama mtoa huduma lazima ujue madhaifu gani yanawakumba watu wangu, ili wewe ukatumia ile madhaifu kukamata attention zao na kuuza bidhaa. Ningeweza kuingiza mtandao sasa hivi nikasema mposti. Hamwezi kuposti bila ya mambo. Assignment ni ngapi? Assignment ni ngapi?
Tatu.
Tatu.
Mm.
Hizo hizo Salma. Sasa mimi ninachotaka cha kwanza Salma, anza kuangalia katika mimi nataka nijulikane kama yule dada anayezungumza kuhusu wanawake. Mimi nataka nijulikane kama yule dada anayezungumza kuhusu wakina baba na ndoa zao. Mimi nataka nijulikane kama yule mtu ninayezungumza kuhusu labda wazee. Mimi nataka nijulikane kama yule mtu anayezungumza kuhusu labda urembo wa ngozi. Ukishapata hicho kitu ambacho unataka kujulikana nacho, swali la pili ni bidhaa gani, ni namna gani, mibadala gani, vipi, ni kitu gani watu wanatumia kama mbadala wa hiyo bidhaa, ni kitu gani ambacho watu hawatumii mpaka wanahitaji bidhaa. Mfano hawali vizuri, hawalali vizuri. Yani tafuta kitu ambacho bidhaa yako itahusika. Na ujue bidhaa zangu zinahusika ni nne, na ikiwa bidhaa yako, mfano, kwa nini muhimu kujua bidhaa na kuelewa? Ni kwa sababu once ukishajua bidhaa yako, mtu atakwambia mbona hii ni mgomba kabisa bwana, hii si imetengenezwa na mgomba, si bora nikale mgomba nyumbani kwetu. Unamwambia sasa, huo mgomba wako, hichi kitu kiunga kidogo kama hivi, hichi kiunga hichi ni migomba 100. Huo mgomba wako mmoja, ukila mgomba mmoja huwezi kumaliza wote, wewe sio ng'ombe, utakula migomba 100? Huwezi. Ndio mara badala wa hii. Kwa hiyo lazima ujue bidhaa yako ili uweze kuitetea, lakini pia uweze kumsaidia mteja kufikia kwenye machaguzi sahihi. Kwa hiyo elewa bidhaa zako, elewa mbadala, elewa everything, everything. Ja, swali la tatu ni yapi madhaifu ya watu unaowahudumia?
Je, ni elimu hawana? Je, ni lugha wanashindwa kutafsiri? DF Suma, it's here to enlighten and brighten your life. Ni hawaelewi lugha watafsirie, au ni hawaamini mzungu, wanafikiri mzungu anawaua, au wana mitazamo? Wewe unabidi ujue madhaifu gani watu wako walionayo. Je, ni hawaamini watu? Hawaamini watu huko mikoani. Kama hawaamini watu, nini kinafanya watu wawaamini? Waone mara kwa mara, wasikie mara kwa mara, waone watu wengine wanatumia, waone watu wengine wanakuzungumza. Hapo ndo tutatengeneza sasa mkakati wa kuingia mtandaoni baada ya kujua watu wetu ni wazito, watu wetu ni washamba. Twende mtandaoni sasa tukawatole ushamba. Assignment hizi hapa tatu. Swali na baadaye kwenye kompyuta yangu hapa. Swali. Nilimsisitiza mwalimu, nilimsisitiza kiongozi Maspeti, nikamwambia Maspeti akisha masomo kuhusu bidhaa yanafanywa sana, ili unapokuja sokoni unakuwa unaelewa vitu vingi zaidi. Swali? Kama kuna swali basi assignment kesho mnazifanya. Tutaanza kukagua kuanzia saa 7 kuendelea. Kesho mnafanya assignment wote, kwa sababu ya utu uzima, majukumu na maisha mengine. Tutachofanya kwa sababu ya majukumu mengine, utu uzima, maisha mengine inabidi yaendelee, na nakuwa nawapa one day mnafanya assignment. Kesho nataka mfanye assignment. Shirikianeni, ulizaneni maswali, uliza viongozi wako, jenga hoja inayoeleweka. Mimi ni deal na kitu gani? Fanya maamuzi kesho. Swali la pili, bidhaa zipi zinahusika na kitu unachokifanya, zielewe zote. Swali la tatu, madhaifu gani watu wangu, wateja wangu walionayo? Ni elimu hawana, ni exposure hawana, uelewe. Kesho fanyeni hiyo assignment. Kesho tutaanza, kesho kazi yetu ni kusahihisha assignment. Tunakagua assignment ya mmoja mmoja. Kwa hiyo hamna kusema eti mimi sifanyi, kesho nitaingia darasani kama kawaida. Darasani tiketi ya kuingia ni ile assignment. Usiku mwema.
Mwalimu,
Naam.
mimi nilikuwa na pendekezo au ombi.
Naam.
Nilikuwa naomba kama inawezekana uwe unaturekodia masomo ili baadaye unatumia link tuna download kwa ajili ya kujifunza kwenye muda wetu wa ziada.
Njombe, hata tutaifanyia kazi, hamna shida. Shukrani sana kwa maoni.
Asante.
So, maoni mengine au shauri ama nini kama yapo?
Mwalimu, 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 sijaelewa umesema saa 7, huo muda wa saa 7 kwamba ndio wa assignment au?
Naam. Aha. Kuanzia saa 7 mchana tutakuwa tunasahihisha haya maswali. Kwa hiyo tutakuwa tunapitia, tunataka tuhakikishe kila mmoja anapata usaidizi ili aweze kujua nilichochagua ni sawa, ninavyoelekea ni sawa. Kwa sababu tunapoanza mchaka mchaka, kama umeshindwa kuelewa hii misingi ya biashara yako, misingi ya kutengeneza chapa yako, mbele itakutatiza. Kwa hiyo kesho Esther, fanya maamuzi, pitia haya nani yako, alafu utashare. Utauliza tu jamani, assignment tunataka tuzione. Kwa hiyo utaandika tu pale, mimi Esther na deal na mifupa na bidhaa zangu za mifupa ni 1, 2, 3, 4, 5 na madhaifu ya watu wangu ni haya na haya. Tutaangalia mtu mmoja baada ya mwingine, alafu tutakuwa tuna. Kwa hiyo siku ikitokea kuna assignment kesho, assistant wangu ataandika majina yenu wote. Ikitokea kuna assignment, nitakuwa nauliza tu hivi, aya, Salma na deal na kina mama, assignment yako ni hii na hii na hii, kwa wapi, ili tuweze kusaidiana kutrack tufikie mafanikio ya uhakika, si ndio Esther?
Sawa, nimeelewa.
Naam. Kama kuna swali lingine guys, basi niwatakie usiku mwema. Kama hakuna lolote lina ambalo linakuja, una mashaka, unaweza kuuliza. Hata lile group la WhatsApp liko kwa sababu ya kusaidiana kuuliza. Kwa hiyo naam.
Samahani mwalimu, mimi kidogo nimechelewa kuingia, mtandao ulikuwa unanisumbua.
Ah, okay.
Sasa hizi assignment tunazifanya kwenye group moja kwa moja au
Hizi kwenye group moja kwa moja.
nazituma humo kwenye group?
Kwenye group.
Ah, nashukuru sana mwalimu.
Ah.